Ghafla ya siku ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ndiwe umeunganisha viongozi wetu. Baba wa rehema, twajua ya kwamba mpango wote wa empowerment umetoka kwako katika Kristo Yesu. Twajua kwamba Bwana, mambo yote yakitendeka ni kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Baba, pokea sifa zote, heshima, adhama na utukufu. Maana tutakapomaliza siku ya leo tutakuwa na kila sababu ya kukuinua na kuinua mikono yetu na kusema unastahili sifa zote na shukurani. Pokea adhama zote kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako naomba tuketi. Naivasha hoi! Naivasha hoi! Nakuru City hoi! Wapi shangwe na vigelegele za Mheshimiwa Naibu wa Rais? Asante sana. Mgeni wetu rasmi siku ya leo, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, kiongozi wa walio wengi katika Bunge la Kitaifa na mbunge wa Kikuyu, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, gavana wa jimbo hili la mji wa Nakuru, Mheshimiwa Susan Kihika, waheshimiwa wajumbe wa Bunge la Kitaifa waliopo, maafisa wa ngazi za juu katika serikali ya kitaifa na serikali ya jimbo, waheshimiwa wawakilishi wadi mbalimbali ambao wamejiunga nasi, viongozi wa kidini, viongozi katika ushikadau, wageni waalikwa, wananchi wa Naivasha, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako naomba unikubalie sasa nimkaribishe Mheshimiwa Gavana wa jimbo hili la Nakuru, Mheshimiwa Susan Kihika, aweze kuendelea na ratiba hii. Wapi shangwe na vigelegele za gavana? Karibu sana, Your Excellency.
God is good and all the time. That's his nature. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki, karibu Naivasha. Tumkaribisha Naivasha. Na pia tuko na mheshimiwa wa walio wengi katika Bunge la Taifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Tumkaribisha Naivasha, na pia yeye atakuja kutambulisha wale waheshimiwa kutoka Bunge la Taifa wenye wako na sisi hapa leo. Na mimi pia kwa upande wangu niko na waheshimiwa kutoka Bunge la Kaunti ya Nakuru. Mheshimiwa Alex kutoka Lakeview ako hapa. Mheshimiwa Palanga kutoka Olkaria ako hapa. Haya, nimeona Mheshimiwa Virginia kutoka Hell's Gate ako hapa. Mheshimiwa Kamau kutoka Mai Mahiu ako hapa. Niko na Mheshimiwa Mwaura kutoka Biashara ako hapa. Niko na Mheshimiwa K5 kutoka Malewa West. Na nimeona Mheshimiwa Wangari, though Malewa West iko Gilgil, pia huwa sometimes tunawaadopt kidogo, wanakuja upande wa Naivasha, si ndio? Haya, niko na, sijasema nani? Niko na Mheshimiwa Jane kutoka Maela. Anyway, wa Naivasha ni nani? Sijasema wa Naivasha. Kamau nimesema, okay. Watakuja. We, tiga, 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 tiga. Haya, na niko pia na waziri wangu wa mashamba Mheshimiwa Kihage kutoka Nakuru County. Na niko na wengi kutoka county, so we shall introduce as we go along. Nilikuwa tu nataka mjue tuko na nani, si ndio? Na sasa niko na watu watatu from this side wenye walikuwa wakuje waongee juu ya the issues that we are facing here. The three. One, two, three. Which kawimbo as the three come? Ama hakuna? Kagani?
Mwenye anaongea on behalf of the youth wa Naivasha. Brayo, haukujua nakuita? Karibia brother, kuja, kuja, kuja.
Asanteni sana. Naibu wa Rais, Profesa Kithure Kindiki, gavana wetu mpendwa Susan Kihika na wenye nchi, hamjambo? Bwana asifiwe. Nikisema muungano mnasema nguvu yetu. Muungano, muungano. Asanti sana. Mimi ndiye Byron Owino na kwa siku ya leo nitakuwa ninaongelea mambo machache na hasa sana itakuwa ni kusema asanti kwa hafla ambayo imeundwa siku ya leo hapa, na pia kuweza kuomba ya kwamba pale ambapo inabidi pakazwe pafanywe nini? Kwanza kabisa niweze nikashukuru kwa shughuli hii ya leo ambayo bila shaka vijana leo tuko sure tunabakishiwa kichele. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Siwasikii, ngumi ni ngapi? Gavana ako sawa ama vipi? Wapi mbili za gavana? Wapi mbili za Profesa Kindiki? Asante sana. Jambo la kwanza, gavana wetu, ningependa kusema asante sana. Tunajua ya kwamba kuna changamoto nyingi za kisiasa, lakini ni vizuri wengine wakifanya kusaini mikataba yao kule nje kuangalia tumbo zao. Umekuwa mungwana na kutukumbuka na umekuja hapa kuchapa na sisi mkataba wa maendeleo. Kwa hivyo, kwa vile siku ya leo tunajua kila mtu ataondoka na kichele, tunasema asanti mama. Hapo vipi? Asante. Niseme asanti kwa jambo lingine kidogo, unasema nini? Kwanza kabisa, gavana, ningependa kuongea kwa niaba ya zile group za takataka. Ulishukisha, ambalo tunaomba gavana, tafadhali shukisha zaidi, mambo ni ngumu, na tutasema asante ama namna gani? Jambo la pili, gavana, tunasema asanti kwa hawa CHPs kwa vile wamefanya tumekuwa na very efficient community led health intervention, mambo inakuwa sawasawa na umewaangalia, lakini pia gavana, tunaomba waangalie zaidi. Haya, lingine ambalo tungependa kusema asanti kwayo ni lile ambalo linaitwa Ward Climate Change Planning Committees, ambazo gavana wewe mwenyewe ulitoa percentage kutoka 1% ukaongeza ikakuwa 2% kwa kikapu. Kumaanisha nini? Ya kwamba zile Ward Climate Change Planning Committee zinasimamia miradi ya kuhakikisha ya kwamba tunatoa makali ya ile inaitwa climate change ama tabia nchi, na kuna wale ambao wamepata maji, kuna shule ambazo zimepata nishati ya ile inaitwa biogas, na wengine zaidi wanazidi kusaidika. Ambalo tungekuomba gavana ni ya kwamba zidi kukaza hiyo kamba, wananchi wahusishwe, kwa sababu sisi ndio wenye nchi na hiyo miradi ni yetu. Kwa hivyo there is nothing for us without us. Hapo vipi? La pili, gavana, ningependa kusema asante. Mimi utanikubalia tu leo niseme asante. Tumesema muungwana anasema, muungwana anasema. Tungependa kusema asante gavana, kwa vile umeleta organizations kama vile SDI Kenya ambao wamekuwa wakisaidia kwa mambo za saving schemes ambazo zinainua wamama, na wale wamama ambao bado hamjamakinika, si tuko area na si mmesikia nimesema ripoti na si nimewachanua? Kwa hivyo nyuma ya hema unaniona, alafu tunaenda na raha. Wapi mbili za gavana? La mwisho gavana, ningependa kusema ya kwamba tunajua kuna ile pesa ambayo umeandaa. Najua umeandaa vikapu mingi gavana, na hii kikapu ya Enterprise and Cooperative Fund ambao tunajua unataka kukuja pia kuinua nayo watu wa Naivasha. Kuna groups gavana ambazo siku ya leo labda hawatafanikiwa, na kuna groups ambazo zinafanya kazi nzuri sana hapa. Kuna organizations ambazo wanafanya kazi nzuri sana kama YMCA ambayo inafanya empowerment ya vijana pale Kabati na inasaidia pia wamama. Tafadhali gavana, Enterprise and Cooperative Fund ikikuja, tupeleke na Rieng. Tupeleke na Rieng ama namna gani? Si ndio? Wamama, vijana, PWDs tuinuke ama namna gani? La mwisho gavana, ningependa kusema asante ya kwamba Tujapata nafasi labda ya kusema asanti wakati ambapo ulikuwa unaangalia jikoni yako ukatupatia mtumishi Kehage, na tunasema asanti sana. Wapi mtumishi? Tunasema asante sana kwa wewe kuweza kuconsider, na pia ukaconsider waziri wetu mwingine alikuwa wa disaster pale. Asanti sana, tunashukuru, na wale wengine ambao sijataja. Zaidi ya yote, tungependa kuambia Mungu asanti, na lile ambalo tunasema kwa sababu ya gavana wetu is that we know that Nakuru is a very fertile county and we have no apologies to make to nobody. Asanti sana mama, na karibu tuchape kazi.
Asante sana Brian. Hiyo Byron, sorry, Byron. Na hiyo Sheng yako kuna mahali sikuwa nashikanisha kidogo, lakini hiyo ya mwisho ya fertile nimeunderstand. Asante sana. Sasa nataka Helen Saraja wakuje pamoja, that is on behalf of the women, na Luka Maina aka Kiamwai on behalf of the men. Karibuni pamoja, tufanye haraka haraka tuende tukimaliza. Oh, karibu mama.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Hamna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu amewekea mama Susani.
Asanteni sana. Siku ya leo niko na heshima kuu kwa sababu ya Deputy President wetu ametutembelea siku ya leo, na ninashukuru mama kutufanyia surprise kwa sababu tulikuwa tunamtarajia mama peke yake na akakuja na baba. Kwa hivyo huyu ni kiongozi kamili. Hajatembea peke yake, amekuja na baba. Wakati anaingia kwa store kutoa vitu, kwanza ana consult baba alafu anatupatia. Thank you, ma'am. Niko na heshima pia ya mama wetu Mama Susan Kihika, na niko na shukrani kwanza ya kumshukuru kwa sababu najua ile kitu yenye amefanya watu wengi siku hizi hawafanyi, na amefanya. Na mama, asante kwa sababu ya kutuongezea taifa. Tunashukuru. Tungependa uendelee sana, lakini kwa sababu ya uongozi, lakini hiyo ikiisha, hiyo yenye umefanya sasa, utuongezee ingine ili taifa iweze kuendelea. Na mama, ningependa kukuambia, while you are away, while you are away, you left us with a very able, competent committee or team ambayo ilikuwa inafanya kazi ikiongozwa na secretary na county secretary wetu. Kazi ilichapwa hata kama mama hayuko. Wamama, mnajua mama huwa anafanya kazi mingi safari moja. Wakati mtoto ananyonya anapika. Wakati anapanga kazi ya boma, mambo ingine inaendelea. Kwa hivyo we have got a very able mother. Mama, tuko hapa kama wamama. Na sisi ndio kingpin ya maboma. Na tunafanya mambo mengi. Ile kikapu yenye umekuja nayo, kumbuka hawa wamama. Ikiwa kidogo, kumbuka wamama. Ili pia waweze kuinuka na biashara iendelee mbele na kazi iendelee, na wakati utakapokuwa unaendelea na kazi yako, unajua kuna kazi nzuri inaendelea. Mimi ninatoka Olkaria Ward chini ya kiongozi anaitwa Mr. Palanga. Hiyo ni chakula tayari. Huyo mtu anachapa kazi, ukimuona umeona chakula. Maendeleo amesimamia. Olkaria Ward tumefeel. Mama, sisi tumetoka huko Narasha, Olkaria Ward pale chini mwisho kabisa. Sisi tuko kwa boundary ya Nakuru Narok. Sisi ndio goalkeepers ya kuzuia ile chakula yenye iko KenGen. Ile kitu ninakuomba. Sisi tunaishi eneo ambayo kuna rasilimali nyingi. Naivasha, sub county ya Naivasha tumebarikiwa. Tuko na very big national park ambayo ni Hell's Gate. Tuko na geothermal. Tuko na tourism. Ma'am, I'm very, very sad to tell you this. Watoto wetu wako hapa. Hiyo kazi yote wanaona kwa macho. Tunaomba siku ya leo ukiwa na mheshimiwa Deputy President ukumbuke hawa watoto wetu hapa, kwa sababu ukiona watoto wanaandamana kwa barabara ni Wamekosa. Na kila wakati unajua, wakati unapokuwa na idle minds, always it is the devil's workshop. Kwa hivyo tumezaa na tusione watoto wetu. Ile kazi ya muhimu tumefanya ambayo tumeambiwa na Mungu isiende bure. Hawa watoto wakuwe considered. Tunajua KenGen ni mkate ya taifa. Hata kama ni mkate ya taifa, mwenye ako jikoni, si atakula at least kidogo. Utukumbukie hawa watoto. Juzi Mungu ametubariki tukapata hii National Park ya Hell's Gate. Tunaona hii mambo ya Safari Rally. Sisi tunakulanga tu vumbi. Na ninajua this time tumekula vumbi kwa sababu haukukua. Ulikuwa unafanya kazi special. Next time tusikule vumbi. Kama ni biashara, consider wamama wakuja wauze maji, wafanye kazi kidogo kidogo pale, vijana wafanye kazi. Hata hapa ndani tutapata Safari Rally drivers. Mama, tunajua kuna hiyo ingine tano yenye hatuongelei, sababu kazi yako imeongea. Wamama oye! Wamama oye! Na wazee, vijana, tukumbuke huyu mama amefanya kuliko hata wanaume wenye walitangulia. Mama, hatutalala, si kazi tunakupatia, utuhudumie. Be our servant. Sababu tunajua umeanza penye umeanza mbali, ulianzia ukiwa speaker, ukakuja ukawa senator, na kazi tumeona ukifanya. Kama unaweza fanya ya nyumbani vizuri na ukiwa ng'ambo unafanya mpaka ya nyumbani ukiwa ng'ambo, si utafanya pia? Niko muda ni mdogo, acha hii kupata nafasi kama hii sio rahisi. Sio rahisi. Na mama, utupatie nafasi hii tu, at least tukuambie. Karibu. Mimi kwa niaba yangu na ya wamama, kwa sababu ya kazi mzuri yenye umefanya, mimi kwangu ninatoa senge yenye utakunja supu. Na ukikula senge, nataka ufae kama mimi. Na ukifaa kama mimi, ufike mashinani huko chini penye mama mboga yuko. At least tuwajue, alafu tukikuja pande hii tutakuwa tunaendelea. Mama, tunashukuru na Mungu akubariki, utukumbuke kila wakati, na uko na ofisi mzuri kabisa yenye inafanya kazi. Angalia hawa watu ni watu wa maana, na Mungu akubariki.
Mama unaweza kazi, unaweza. Mama unaweza kazi, unaweza. Wamama wanaweza kazi, wanaweza. Wamama wanaweza kazi, wanaweza. Maendeleo huletwa na kina mama.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, wageni wote ambao tuko na wao siku ya leo, gavana wetu, leo ni siku ya furaha kwa kuwa na nyinyi hapa. Tumefurahia kwa vile mmetuita na tumekuwa hapa. Siku ya leo tunajua umetupangia mambo mazuri. Lakini nikirudi tu kwa ukulima kidogo, kama kuna gavana ambaye anajua bottom up, ni huyu gavana wetu. Kusema ukweli, ameweka pesa katika mifuko yetu. Ni ukweli ama si ukweli? Tulianza na Pareto. Tumewekewa Pareto. Si Pareto inaendelea vizuri? Niliona siku ingine tunawekwa pesa kwa mfuko. Ama tunataka hii pesa ya kupangwa laini? Si tunataka ile sisi tutakula miaka na miaka? Kwa hivyo mama, tunasema ni asanti. Akina mama, kuna akina mama nimewaona hapa, waliniambia nikuambie wanataka mbuzi za maziwa. Uwaletee mbuzi za kukamua. Kuna hii project ya kuku, empowerment ya kuku, nayo waliniambia pesa kwa mfuko. Nikiingia tu kwa mheshimiwa wetu naibu wa rais, nimekuona hapa. Tumefurahi sana mheshimiwa kwa kuwa na wewe hapa. Nataka kukuambia mheshimiwa, sisi tuko nyuma yako, watu wa Naivasha, na tuko nyuma yako kabisa, usiwe na wasiwasi. Na tutaendelea kukuunga mkono mpaka dakika za mwisho, mpaka miaka yako 10 iishe katika serikali. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako, watu wa Naivasha. Gikuyu tugaga tukamageria iki? Injoki.
Andũ aitũ, wacheni tushikilie serikali yetu ifanye kazi na mpatie serikali nafasi ifanye nini? Ifanye kazi, sababu hawa ni watu tuliweka na ni watu ya kuchapa kazi. Kimani Ichung'wah, nimekuona wewe ni rafiki yangu, hata wewe karibu ya Ruto iendelee kufanya kazi, na sisi hatutoki kwa serikali. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, imagine mnaibu wa rais, kuna area hazina stima, ni ukweli? Kwa hivyo sisi tunaunga serikali mkono mpaka dakika ya mwisho. Tuende. Kithure Kindiki, najua leo umetukujia na kitu. Huwezi toka Nairobi ukuje bila kitu, na ninajua lazima utasema kitu na tutakuwa watu ya kushangaa na kupenda serikali yetu. Kwa hivyo nyamaza kabisa, na nitasema hapa, sisi Wakikuyu tunachagua serikali, alafu tunaacha serikali, alafu tunaanza kucomplain. Kama hatufuati serikali, utafikiria utapata kitu kutoka kwa serikali? Tufuate serikali yetu ili tupate manufaa kutoka kwa serikali. Sina mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki na mpange safari ingine tuingie mashinani, ndio tukute wananchi huko ndani. Mungu awabariki wote na tushikilie serikali yetu. Asanteni.
Asante sana. Kutoka wananchi, si ndio hiyo? Byron, Helen, Luka, asanteni sana kwa sababu haya yote wenye wameongea, si tumesikiza? Na pale mumesema tujaribu kutengeneza, tutajaribu. Na kwa sababu leo niko hapa na serikali yote, niko na Deputy President, leader of huko bunge, Mheshimiwa Ichung'wah, kama hii maneno ya kazi katika huko KenGen, huko geothermal, wakati wa Safari Rally, miaka, si ndio? Sasa tukiwa pamoja na hawa, si ni mtu tuweze ku make sure it happens. Ama ni aje? Uguo ni tugucoka thutha wa hizi kazi aje? Ti mwiroragire tu. Kana atia? But I know tukiwa na our deputy president na leader of majority na waheshimiwa wenzetu wote hapa, tutaweza ku make sure we have worked on that. Pia as I call the MCAs wakaribie, nataka pia niwaambie ile kazi inafanyika katika kaunti ya Nakuru haifanyiki tu kwa nguvu za kaunti ya Nakuru pekee. Tunafanya kazi tukisaidiwa na national government. Nataka kuambia leo tukiwa hapa Naivasha, leo katika gazeti mtaona tumeadvertisiwa au imewekewa ile tendering process imeanza leo ya soko ESP market huko Oserian. Watu wa Oserian, watu wa Olkaria, si mko hapa? Si mtafurahia soko? Si tulisema tulipoingia hatutaki wamama wetu wawe na kazi yenye haina dignity, si ndio hiyo? Tutirenda mwendagirie rami iguru. Tunataka mnauza kwa stalls, kukiwa na stima, kukiwa na maji, kukiwa na social hall, kukiwa na ICT places. Na nyinyi wamama wenye mnanyonyesha kama mimi, aria marongithia ta niĩ, huko kwa soko kuna mahali pa kunyonyesha pia. So tunajaribu ama hatujaribu? Kwa hivyo leo tumeadvertisiwa Oserian na soko ya Kinungi. Watu wa Naivasha East wako wapi? Si mumeishi kuniambia tunataka soko huko? Sasa Mheshimiwa William Ruto kupitia viongozi hawa na through the county, hiyo soko imeadvertisiwa leo. Kana mutikwenda tugie na indo njega? Na githĩ tiguo? Nigetha mnauza penye pako sawa, kazi ikiwa na dignity. On top of that, pia Mai Mahiu, watu wa Mai Mahiu si mko hapa? Pia nyinyi mko na soko kubwa, mko pale? Very good. Kuna soko kubwa sana, yenyu is a regional market kwa sababu ya pale muko location wise. Hiyo ilisha advertisiwa, sasa iko katika evaluation. Soko ya milioni 200, milioni 200. Hospitali pia tunaendelea kumalizia, na huko Longonot katika Mai Mahiu, national government pia imetuadvertisia 400 bed capacity. Zile dorm za watoto wetu za vitanda 400 huko Naivasha TTI in Longonot. Hiyo sio kazi? Na githĩ ũcio ti wĩra? Na githĩ mũtigũkenera?
Ama iko aje? Si ndio iko sawa? Kwa hivyo tushikilie ili tuweze kupata maendeleo na matunda ya hii serikali. Neguo. Affordable housing. Mnajua hii maneno ya affordable housing ama mnafikiria ni story tu? Huko Karagita, wako wapi watu wa Karagita? Si mko hapa? Sasa nyinyi mnajua huko kunafanyiwa affordable housing ya units 1,200 ya bilioni 1, ya bilioni 4, bilioni 4, ni mwe bilioni 4 niki? 4 billion. Kwa hivyo watoto wetu hapo si wataweza kupata kazi? Na after nyumba zimemalizika si watu wataweza kuishi vizuri? Na sio Karagita pekee, hapa hapa Buffalo Mall. Buffalo Mall pia tume affordable housing ya 1200 units ya 4 billion. Kweli mnaweza taka kuchezea hii serikali kiama? Magĩtũrutagĩra wĩra ũguo? Na githĩ ti tũnyitĩrĩre? Kana mũrenda atĩa? Ka andũ mendaga atĩa? Si ndio hiyo? Tushikilie serikali. And as we go along, kuna ile settlement ya wale watu wenye walibebwa na maji unfortunately huko Mai Mahiu. His Excellency Deputy President akikuja kuongea atawaambia penye tumefikisha, kwa sababu tulisema ni kusema na kutenda. To kwaria tu, ni actions zinafuata hizo words. Neguo. Haya, sawa. Sasa wacha ni introduce my MCAs wangu wenye wamenishikilia sana. Ona hata nilipotoka miezi kadhaa Nakuru hakukuwa na shida, waliendelea na kazi, hakukuwa na uchochezi, wamesimama kidete na kazi wanafanya. Si tunawapenda? Haya, tuko area ya Lakeview. Watu wa Lakeview mko wapi? Alex, karibu hapa uintroduce MCAs.
Naivasha oye! Naivasha oye! Susan Kihika oye! Government oye! Mheshimiwa Naibu wa Rais Kithure Kindiki, nataka kuchukua nafasi hii nikukaribishe katika mji mkuu wa Naivasha. Tunasema Naivasha ni ngumi ngumi. Our Excellency, nichukue nafasi hii niwakaribishe the area MCAs kwanza wote ambao wanatoka Naivasha, tukiongozwa na Mheshimiwa Virginia wa Hell's Gate Ward. Mheshimiwa. Okay.
Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengiũ.
Hapa tuko na Mheshimiwa Virginia kutoka Hell's Gate Ward ambaye pia ni our chief whip ambaye tuko naye hapa hivi. Mheshimiwa.
No, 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 don't go into protocols.
Okay. Kwa majina ni Virginia Wamaitha, MCA Hell's Gate Ward. Kwa sababu ya wakati na mnaona mvua inataka kunyesha, tutasema tu majina. Hiyo ingine tutafanyia kwa ward, si ndio? Tuambie Deputy President akuje Hell's Gate. Ajue Karagita ni wapi. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na Mheshimiwa Paranga.
Asante mtu wa Olkaria, hamjambo. Your Excellency the Deputy President, mimi nataka kuomba tu jambo moja nikiketi chini. Mimi ni mheshimiwa mtumishi wa kutumwa kwenda kazi kutoka Olkaria. Ombi langu tu nikiketi chini. And Your Excellency the Governor, you know this. I have no any single hospital in Olkaria, watu wajenge hospitali. Tuchape kazi, tuko broad based government. Mungu na awabariki sana.
Kamau Eliud from Mai Mahiu, inua mkono mheshimiwa, salimia wananchi. Asante sana wananchi mheshimiwa. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Maera, Jane Getuko. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Marioa West ambaye pia ni chairperson wa barabara. Tuko na nominated MCA kutoka hapa Lakeview under Jubilee Party. Tuko na mheshimiwa Nene kutoka kule Elementaita ambaye alifanya kampeni na punda. Tuko na mheshimiwa Ragat hapa hivi kutoka kule Mosop. Tuko na Kamau Kehingo ambaye anatoka kule hivyo Njoro. Tuko na Lea Kabatini. Tuko na Morogo kutoka kule Sorai. Tuko na Muraya kutoka kule Flamingo Ward. Tuko na Bernard Ragat kutoka kule Marishoni. Tuko na Sheba kutoka kule ODM Party. Tuko na Chemu kutoka kule hivyo Visoi.
Tuko na Rose, Kiptagich Ward. Tuko na Lea Serem, huyu alipata watoto watatu hapo hapo, mama triplet. Tuko na Kivumbini, tuko na Irene Mauche Ward, Amaro Ward, tuko na Gen Z wetu hapa Mokami, tuko na Kaptembwa Mama Chungwa, na tuko na Kate kutoka kule sehemu zile nyingine. Mheshimiwa Gavana, Naivasha oye! Naivasha oye! Nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru gavana wetu Mheshimiwa Susan Kihika, na ndipo maana nimevaa kofia imeandikwa KBB 032T. 10 bila break, 032 Susan Kihika tena. Naivasha oye! Niseme ya kwamba bwana, Madam Governor, tuko na mambo mengi ambayo tutakushukuru ndani yake. Mimi kama MCA wa Lakeview Ward, ulipowasili nchini, nilikuja ofisini na nikakuomba cabros within town. Na mnapoelekea nyumbani pale Mugwan pote kuna cabros ambazo tumeweza kutandaza pale hivyo. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Governor ametushikilia sana on the side of our bursaries ambazo tuko nazo katika county government. Na hii niombe ya kwamba even with the deputy president akiwa hapa present, ya kwamba tunaomba ya kwamba bursaries zitolewe katika county governments. Maanake hakuna mtoto wa county na mtoto wa national government. Kura ilikuwa moja. Naivasha oye! Niseme ya kwamba tuko na shida ya maji katika mji wetu wa Naivasha. Maji yetu yanaharibu mifupa yetu. Unapoangalia katika jeshi, hatuna mtu yote ambaye anachukuliwa from Naivasha. Niseme ya kwamba tunaomba mtukumbuke katika nafasi hii. Vijana wetu hawana kazi. Mimi naomba turudishiwe kazi kwa vijana. Turudishiwe kazi kwa vijana na serikali yetu, manake this government we voted for it, na tunaomba kwamba turudishiwe kazi kwa vijana. Madam Governor, if you remember very well, ulikuwa umetuombea stadium from His Excellency na tukapatiwa stadium hapa Kihoto. Tunasema kwamba muda ni huu na wakati ni huu sasa. Niombe ya kwamba tutengenezewe a mega stadium within Naivasha, a stadium that will serve the people, because this government was voted by the people, for the people, by the people. Naivasha oye! Tunaomba markets within Naivasha. Madam Governor, kule Kayole hatuna even a single market. Na mimi kama area MCA naomba ya kwamba we be given a market for the people. Madam Governor, kuna uwanja ambao uko kule Karagita unaitwa uwanja ndege. Hakuna ndege ambayo inaweza land kule hivyo. Ule uwanja utengenezwe na upatiwe vijana ili watu wajitegemee kule Karagita. Tuseme ya kwamba tuko hapa na tunasema ya kwamba huo uwanja iwapo tutapatiwa, area MCA wa Karagita atatengeneza a mega stadium also for the people there, kwa sababu hatuna kitu kingine tutafanya hapa Naivasha. Kuna high mast ambazo tunaona zinawekwa within the country, all across the country. Naivasha hatuoni high mast. Tunaomba ya kwamba ninapoelekea Thika naona kuna high mast zinawekwa, ninapoelekea Bahati naona kuna high mast. Naomba ya kwamba hizo high mast ziletwe pia hapa Naivasha. Asanteni sana. Na pia MCA wa Malewa West anaomba in a special way afunguliwe barabara ambayo itakuwa inapitisha wananchi wake hapa hivi katika magereza, manake wananchi wake wanazunguka muda mrefu sana kuzunguka katika kufika manyumbani kwao. Otherwise niseme ya kwamba Susan Kihika 10. Asante. Naivasha oye! Thank you.
Haya, haya, haya. Ni sawa. Na pia tunamtetea hata mwenye hakumake, si ndio? Kwa hivyo mimi nikiangalia juu naona kuna mvua. Niguo? Alafu mnajua, si mnajua venye mama hufanya? Niliwaambia hata nikiwa mdogo siwezi kosa maziwa ya kila mtu, si ndio? So hatutaki mvua ikuje kabla tumalizane, si ndio hiyo? Kwa hivyo nyinyi mmekuja kama groups, tumesema ni groups empowerment, na tumekuja kusaidiwa na deputy president mwenyewe na majority leader na MPs. So sitaki sisi locals tuchukue time yote, mvua ikuje mkose kusikia, si ndio hiyo? Rĩu rĩ, si you prepare makofi, nimuite His Excellency the Deputy President of the Republic, msimame, of Kenya, Professor Kindiki.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli we Mungu
Naivasha oye! Naivasha oye! Kwanza kabisa, wacha nichukue nafasi hii kushukuru gavana wetu Mama Susan Kihika. Alikuwa ameenda likizo kidogo, amerudi akiwa salama na ametuongezea wananchi na kura. Tunashukuru Mungu kwa gavana wetu. Wapi nduru ya Susan Kihika? Pia nishukuru wale viongozi wengine tumekuja nao. Sisi hatutachukua muda mrefu hapa kwa sababu kama vile gavana amesema, tumekuja hapa kusupport wale ambao ni wanabiashara wadogo wadogo. Watu ambao wanafanya biashara ya kutafuta riziki ili waelimishe watoto wao, lakini biashara zao ziko chini kidogo. Tunataka tuwainue, wapate stock kidogo, waongeze ile capital wako nayo kama group, kwa sababu wakati tunaomba kura tulisema ni bottom up. Bottom up ni kuhakikisha kwamba ule mtu ako na stock ya 5,000 anawekwa jeki inakuwa 10, 20, 30,000. Si namna hiyo? Sio ndio bottom up? Ama bottom up ni nini tena? Kwa hivyo hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Vile vile niseme ya kwamba tuko hapa kwa sababu ni tuko na wajibu wa kueleza wananchi wapiga kura mahali tumefikisha ajenda ya maendeleo ambao mlitupatia miaka 2 imepita sasa. Mnajua serikali yetu, tulitembea hapa na Rais William Ruto siku hiyo akiwa deputy president, na tukaomba kura yenu, Mungu akawajalia na akatujalia, mkatupigia kura, tukachukua nafasi tofauti tofauti za uongozi tukiongozwa na Rais William Ruto. Tulisema siku hiyo ya kwamba tutakazana at least kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu siku tu bei ya bidhaa muhimu kidogo, kwa sababu ule ugonjwa wa COVID-19 ulisababisha uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya mwaka na nusu, karibu miaka 2, hakuna biashara ilikuwa inaendelea. Ile biashara tulikuwa nazo tukafunga, tukajifungia nyumbani mwezi moja, miezi 6, mwaka, mwaka na nusu, uchumi ukaharibika. Niguo kana tiguo? Si ni kweli? Alafu kwa sababu hiyo ndio unaona ya kwamba wakati uchaguzi ulifanywa, immediately baada ya uchaguzi, kuna wenzetu walikuwa wanafanya maandamano wakiweka sufuria kwa kichwa kwa sababu bei ya unga ilikuwa 230, 240, 250 kilo 2. Katika miaka 2 ambayo imepita tumefanya juhudi na tumefanikiwa kiasi, hata kama hatujafikisha mahali tungetaka ifike. Tukaona ya kwamba bei ya unga iko 230 kwa kilo 2, 240 kwa kilo 2, ni kwa sababu bei ya fertilizer iko juu. Fertilizer ambayo tunatumia katika mahindi yetu, fertilizer ilikuwa inauzwa kwa wakulima shilingi 7,000 kwa gunia moja. Tukapunguza ikakuwa 2,500. Hiyo ndio moja ya mbinu tulitumia ya kurekebisha kiasi bei ya unga ikateremka, sasa iko around 150, lakini bado tungetaka iteremke zaidi, ikuje 100, ili wananchi wengi wawe wanajimudu kimaisha. 2022 petroli lita 1 ilikuwa 217.
Watu wengi ambao walikuwa wanaishi karibu na mpaka wa Kenya walikuwa wanaenda kununua mafuta katika nchi jirani. Watu wa Namanga walikuwa wananunua mafuta pale Tanzania, upande wa Tanzania. Watu wako Busia, Kenya, walikuwa wanavuka kule Uganda kutafuta petroli. Pale Moyale walikuwa wanaenda Ethiopia. Kati ya mwezi wa 9, 2022 na sasa, serikali ya William Ruto imekazana, kila mwezi kumekuwa na mafuta inapunguka kila mwezi. Mahali tulikuta 217 per liter, leo tumeiteremsha kwa zaidi ya shilingi 43. Petroli sasa lita 1 ni 165. Tunataka kukazana ishuke hata zaidi. Vile vile, bei yetu ya kahawa, ile sehemu inakuza kahawa sana sana Mount Kenya na sehemu zingine ambazo zinakuza kahawa, kilo 1 ilikuwa inanunuliwa shilingi 50 2022. Leo tunalipa kahawa shilingi 110, 120, 130, 140, pale Embu imekaribia 150. Maziwa 2022 ilikuwa inanunuliwa shilingi 27, 30, 33. KCC sasa inatununulia maziwa na shilingi 50, lakini pia tunataka ipande hata zaidi ya hapo iliko saa hii. Kwa hivyo, for the last 2 years, hiyo ndio tukikazana nayo, kudhibiti uchumi ili gharama ya maisha at least itupatie nafuu kidogo. Shilingi ya Kenya ilikuwa imeshuka thamani. Ulikuwa unahitaji shilingi 165 ama 167 ndio upate dola 1. Jamii ya Naivasha hapa na hii area ya Nakuru ni jamii ya wakulima na wanabiashara ndogo ndogo. Kweli si kweli? Ile mali tunanunua madukani inatoka China na huko ng'ambo. Wenye kuleta lazima wabadilishe shilingi ya Kenya wapate dola, ndio walipe mwenye mali, ndio wakuje watuuzie hapa Naivasha. Kwa hivyo dola ikiwa juu, shilingi ya Kenya thamani ikiwa chini, utahitaji pesa mingi ya Kenya kupata dola ya kulipa container moja. Na kwa hivyo bei ya bidhaa hapa Naivasha itakuwa ghali kwa sababu dola, I mean, shilingi iko na nguvu kidogo, haina nguvu. So tumeboresha. Today, $1 is exchanging for 127, 128, 129 shillings. Na imetoka kutoka 167, imeteremka, imekuja 127. Hiyo ni ya kujaribu kusaidia uchumi, wananchi wasiumie sana, na tungetaka ishuke zaidi, so that you only need 100 shillings, 120, 110 to get $1 kwa wale wako kwa biashara. Vile vile tukasema wakati umefika, kila mtu ambaye anafanya jambo fulani kujikimu kimaisha awe na nafasi nzuri ya heshima ya kufanya kazi yake. Tukasema kazi ni kazi, wira ni wira, mboka ni mboka, kazi ni kazi. Kweli si kweli? Hakuna kazi iko na aibu. Ule ambaye ni mchuuzi, ule ako na duka yake kidogo, kioski, ule mwenye supermarket, ule mwenye anahangaika anauza vitu yake, mama mboga anauza mambo kidogo kidogo, hiyo yote ni kazi, kwa sababu hiyo kazi ndio inaletea hiyo familia mkate wa kila siku. Tukasema hivi tukiomba kura ya kwamba tutahakikisha mama mboga, wachuuzi, watu wa vioski na watu wanafanya hii biashara ndogo ndogo ya rejareja wapate mahali pazuri, soko ya kisasa, wafanyie biashara zao Katika soko ya kisasa. Saa hii wakati tunaongea, serikali ya Kenya inajenga masoko 400 katika kila kaunti katika Jamhuri ya Kenya. Hapa Nakuru, Nakuru County, masoko yale yanajengwa ni masoko 17 na mengine sita yako katika utaratibu wa kupangiwa ndio yaanze. Juzi, hata wiki 3 haijaisha, nilikuwa kule Bahati na mheshimiwa wa Bahati ako hapa, anaitwa Irene Njoki Mrembo. Nilikuwa huko kwake kwa sababu kuna soko tunajenga ya Dundori, kuna ingine Bahati, kuna ingine Kabatini. Hapa Naivasha, mmesikia vile gavana wetu ametuambia, hapa Naivasha tunaanza ujenzi wa soko yetu ya Oserian ama KenGen. Vile vile soko ya Kinungi hapa Naivasha. Soko hizo mbili, kila soko itagharimu shilingi milioni 70. Milioni 70 Kinungi, milioni 70 ya pale Oserian ama KenGen. Soko ya Mai Mahiu tutaweka milioni 200, na sio pesa ya kwenda kutafuta, ni pesa ambayo iko na in another few months hiyo soko itajengwa na ikamilike. Hapa Naivasha, kwa sababu Naivasha ni mji mkuu wa sehemu hii, ile soko tunajenga hapa ndio kubwa kuliko hiyo ya Mai Mahiu, ni ya shilingi milioni 350. Kila soko ambayo tunajenga, na tutajenga zingine, tutajenga zingine. I'm telling you the ones which are ready now to start being constructed. Oserian, Kinungi, Mai Mahiu, Naivasha Town. Na zingine zitaendelea. Kila soko itakuwa na mahali pa wanabiashara kuuzia bidhaa zao. Pili, kila soko itakuwa na mahali pa barafu pa kuweka ile mboga, nyanya, sukuma wiki, cabbage ambayo imebaki, ndio isioze, ili mama auze hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Hiyo ni bottom up ama sio bottom up? Kwa sababu nyanya na mboga ilikuwa inaoza kwa sababu mama akiuza na kama haijaisha, hakuna mahali pa kuweka, hakuna barafu ya kuhifadhi. Kila soko iko na mahali pa mkutano wa wanabiashara, social hall na boardroom. Kila soko iko na chumba cha kompyuta kwa wanabiashara wanaume, vijana ambao wako na ujuzi wa kompyuta. Serikali iweke kompyuta kwa hiyo ICT hub, iweke internet, vijana wapate kazi pale, digital jobs. Na serikali imelipa internet, imelipa kompyuta, vijana waende pale wapate kazi. Iko kazi mtandaoni as web designers, app developers, transcribers. Iko kazi, vijana wanaelewa kazi ya mitandao na wanalipwa wakiwa tu hapo, na kazi wanaifanyia kwa mtandao. Si umesema kazi haitoshi ya vijana wetu? Kazi ya leo, kuna kazi tunatafuta kwa ground, ile tunaendelea kuajiri vijana. Na kila mwaka mmesikia serikali inaajiri watu. Kama sasa walimu, miaka 2 ambayo William Ruto amekuwa rais, serikali ya Kenya imeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers. Hakuna serikali ingine imeajiri walimu wengi kwa miaka 2 kuliko vile hii serikali imejitahidi. Wakati wa kampeni tulisema tutaajiri kwa miaka 5 walimu 116,000, 116,000 teachers. Already tumeajiri 76,000. Hii mwaka Tutaajiri walimu wengine 24,000, ifike 100,000. So tutakuwa tumebakisha kwa ile target just 16,000, and we'll complete that target and surpass it before 2027. Vile vile, siku ya leo, hata wale vijana ambao hawapati kazi ya polisi na walimu na hiyo kazi ingine, kuna kazi mtandaoni. Ndio tumesema katika kila market kuwe na ICT hub with free internet, free computers, and there are jobs, digital jobs. Nimewaambia wale vijana wako kwa kompyuta wanaelewa. You can trade in foreign exchange over the internet. You can develop websites for people, apps. You can be a transcriber, you can be a script writer. Vijana wanaelewa hiyo maneno. Katika hiyo soko, mama mboga anaweka stoko yake isioze, kijana yake ako pale juu kwa kompyuta anafanya kazi kwa mtandao. Mnanielewa watu ya Naivasha? Vile vile, kila market, kila market iko na chumba maalum kwa sababu ya dada zetu na watoto wetu wamama ambao wako na watoto wadogo, akiwemo dada yangu Mama Governor Susan Kihika. Hiyo chumba, watoto wadogo wote kwa hiyo soko, watoto wadogo, mama anakuja na mtoto anawekwa hapo, ule anamtunza, anamtunza. Mtoto akisikia njaa, mama anaenda pale, ana sort out mtoto mara tatu, anarudi kazi. Hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Ndio mama asiwe na aibu ya kunyonyeshea mtoto kando ya barabara. Si namna hiyo? Ndio mama mboga asiwe na aibu ya kuuza bidhaa zake akipigwa na mvua, akipigwa na jua, akipigwa na vumbi, akihatarisha maisha yake kwa sababu ya magari. Hiyo ndio kazi mlisema tuendelee nayo na tunaendelea nayo. Hatujakamilisha bado, tuko na miaka 2 na nusu ya kukamilisha. Stima. Vijiji vingi havina stima. Hii serikali iliahidi, haijalishi nyumba yako ni type gani, unapaswa kuwa na stima. Wale wameongea hapa, viongozi wamesema sehemu hii ndio inazalisha stima, na kuna vijiji vingi katika Naivasha, katika Nakuru havina stima. Serikali imetoa shilingi bilioni 1 na milioni 700, 1.7 billion hapa Nakuru County ya kuunganisha nyumba 17,600 mpya na stima. Wacha nirudie. Wakati huu tunapoongea, tumetoa shilingi bilioni 1 na 7 billion shillings to connect an additional 17,000 households with power. It's actually 16,700 households with power. Ndio tuhakikishe stima imefika everywhere. Haijalishi nyumba yako ni ya mbao, ama ni ya matope, ama ni ya mawe. Stima sio raha ya matajiri peke yake. Stima ni mahitaji ya kila mwananchi. Kwa hivyo mimi nitakuwa narudi hapa mara kwa mara kuangalia, kufungua hizo stima zikikamilika, hiyo masoko imefika wapi, hiyo mambo ingine imefika wapi. Barabara, mradi wetu wa barabara ndio ulikuwa umekwama kidogo, hatukuwa na pesa ya kutosha. Lakini sasa Mungu ametujalia, vile uchumi umeanza kuonyesha dalili, tumepata pesa, na niko hapa kuwaambia kwamba barabara zetu zote hapa Nakuru ambazo zilikwama, sasa tuko na pesa ya kuzijenga na kukamilisha. And I will come back. Mimi mwenyewe nitakuja kuangalia mahali imefika, ndio ikikamilika huko mbele, rais akuje atufungulie hizo barabara. Kwa Kwa hivyo tuko katika utaratibu. Nimesema mambo ya maziwa, kahawa, mambo ya soko, mambo ya stima, mambo ya barabara. Mwisho tukasema vile vile na maua na kazi kwa vijana. Nimesikia MCA wetu amesema mambo ya kazi kwa vijana. Tunatoa kazi ile tunaweza, kama nilivyokuambia, hapa nchini tunaandika watu, walimu, askari, hata saa hii tunaandika prison officers, lakini pia tunarejesha ile program ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, inaitwa Climate Works. Inaitwa Climate Works. Tumeanza pale Nairobi na vijana 20,000. Tunataka kila county ile tumefanya Nairobi Climate Works tufanye katika kila county, ikiwemo Nakuru na hapa Naivasha. Vile vile affordable housing program ambayo imeleta nafasi za kazi kama 250,000, 250 jobs through the affordable housing projects and market constructions. Vile vile tumesema vijana pia wale watapata nafasi kwenda kufanya kazi nje, waende wafanye, watume pesa nyumbani, wainvest hapa nyumbani, wakichoka miaka 2, 3 warudi, waendelee kujenga nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo we have a comprehensive job creation strategy. Na tumesema kazi ni kazi. Whatever you do, there is dignity in work. Vijana msichague kazi, wazee msichague kazi. Kwa hivyo hii empowerment program is to try and support small businesses, micro businesses, ndio wapate nguvu ya kujiinua kimaisha, na hiyo ndio bottom up. Wakati tunaendelea saa hii, serikali ya Kenya inapeana shilingi 50,000 kwa kila biashara, biashara 70 kwa kila ward. Wacha nirudie, biashara 70, biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, ile ya seremala, ile ya tailoring hapo, ile ya saloon, ya kinyozi, sio ndio bottom up hiyo? Katika nchi ya Kenya saa hii tunapoongea, na mimi nitarudi hapa kwa hiyo program, hao waheshimiwa watarudi hapo kwa hiyo program. Kwa kila ward serikali inapeana 50,000 for 70 businesses, micro and small businesses, 70 businesses per ward, 50,000 grant across Kenya, 1,450 wards. 28 billion shillings will be spent to empower micro and small businesses to get capital to expand their businesses a bit. Ndio ule mtu ambaye ako na biashara yake ya kinyozi aipanue kidogo na hiyo shilingi 50,000, aandike kinyozi mwingine, acreate nafasi ya kazi. So we are on course. Tuko mbioni, na ndio unaona tuko very serious, hatutaki mchezo. We don't want to be distracted. Kuna watu wanataka tuanze kupiga siasa, tumekataa. We have told them we have no time. Campaign itafika. Na we are ready to campaign when the right time comes. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe na ajitetee na kazi yake siku ya campaign ikifika. Kweli si kweli? Sasa ni wakati wa kazi ama ni wakati wa siasa? Ni kazi ama ni siasa? As we are saying, kazi kwanza, siasa baadaye. Kuna watu wanasema siasa kwanza, hakuna kazi. Umesikia hao watu? Nyinyi mko kwa timu ya kazi ama timu ya siasa? Timu ya kusaidia wananchi ama ya siasa? Are you sure? Are you sure? Wacha nione wale wanasema viongozi wote washirikiane kwa mambo ya kazi. Kwa hivyo tuko hapa kwa hiyo vikundi kuwasaidia. Na yule kiongozi anapinga mradi huu wa kusaidia wanabiashara wadogo wadogo wapate stock na wapanue biashara zao, Aseme, ajitangaze, tujue mapema ni nani ako upande wa wananchi na ni nani anapinga mambo ya wananchi, kwa sababu tumechanganya maendeleo na siasa, na hiyo sio sawa. Umesikia watu yangu ya Naivasha? Kwa hivyo hiyo ndio imetuleta hapa, na leo ile nguvu kidogo mtapata hapa, mwende mtumie kwa vikundi vyenu, mkuze biashara zenu, mpeleke watoto wenu shule, ndio sisi zote tuwe na nchi ambayo kila mtu ako na kitu ya kujivunia, sio kupangwa pale na mwanasiasa kupigia wanasiasa wengine kelele ati kwa sababu amekupatia 100 kama kijana. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaulize, mungetaka tuendelee na hii program? Tuendelee na hii program ama turudi na ile vitu tulikuwa nakuja nayo? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, naona mvua iko karibu. Nataka nitangaze ya kwamba, yes, asante sana kwa huyo kijana amenikumbusha mambo ya Mai Mahiu. Apigwe makofi. Asante sana. Kuna wenzetu ambao waliathiriwa na mafuriko pale Mai Mahiu. Serikali ilitoa ahadi ya kwamba itawatafutia makao. Tumepata ardhi, lakini tumepata ile bei ambayo muuzaji anatuuzia iko juu kidogo. We are negotiating the price for land to settle the victims of Mai Mahiu. Tupatie tu muda kidogo, musikose subira, give us time. Na tunajua ya kwamba tusipofanya hivyo, tuko na mtihani huko 2027. Kwa hivyo relax, msiwe na wasiwasi. We will finish in a short period. Kwa sababu mvua imekuja, tumeambia rais tunakuja hapa kusaidia wanabiashara wadogo wadogo, na ametutuma na salamu zake. Mmechukua? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya Rais Ruto? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais. So, amesema tuwasalamie na pia ako na mchango yake kwa hii kazi wa shilingi